Na wanasema wanaitisha bunge huru la wananchi. Bunge gani? Na bunge sisi tunalo. Pongeze jeshi la polisi, tumeona wameanza kuchukua hatua na wamefika katika maeneo hayo, na sisi kwa kuwa wanaoumia kule ni wana CCM, ni wananchi, hatutakubali. Anaitwa James Mgego, katibu wa CCM wilaya ya Kinondoni. Na hapa pamoja na vijana kwa ajili ya kufanya usafi katika eneo letu la CCM hapa Biafra. Na ni utaratibu ambao tumejiwekea kama Chama cha Mapinduzi kupita katika maeneo yetu na maeneo yanayozunguka wananchi kuweza kufanya usafi ili kuiweka Dar es Salaam iendelee kuwa jiji safi. Lakini kupitia usafi wa siku ya leo tumeona tutoke kwa waandishi wa habari kumpongeza Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais anafanya mambo makubwa sana, Mama Samia Suluhu Hassan, kwa taifa letu. Tumeona mambo mengi ambayo yalikuwa yamesimama yamefanyika kwa muda mfupi, lakini wapo baadhi ya watu hawatambui hayo na kuyabeza. Tunaomba Watanzania waendelee kuwapuuza watu kwa kuwa wamefunga miwani ambao, lakini wanaona kinachofanyika katika taifa hili. Lakini kwenye kumpongeza Mheshimiwa Rais lazima wana Kinondoni, hasa wana CCM na wananchi tujitokeze kwa kufanya kazi. Tusikae tu Mheshimiwa Rais amefanya mengi, je, na sisi tumefanya nini? Kwa hiyo tunatoa hamasa kwa wana CCM na wana Kinondoni kuendelea kumuunga mkono Mheshimiwa Rais kwa kuendelea kufanya kazi. Wamezungumza vijana, kumekuwa na wimbi kubwa la uvunjifu wa amani kwa watu wanaoitwa Panya Road. Na hivi vitendo havikuwepo hapo nyuma. Kwa hiyo hivyo vitendo tunaomba tunavikemea na tunavilaani. Niwapongeze jeshi la polisi. Tumeona wameanza kuchukua hatua na wamefika katika maeneo hayo. Na sisi kwa kuwa wanaoumia kule ni wana CCM, ni wananchi, hatutakubali. Niombe umoja wa vijana, kwa kuwa nyinyi ndio walinzi wa chama, niwaombe muendelee kuimarisha ulinzi na usalama, mtoe taarifa kwa jeshi la polisi ili hivyo vitendo visitokeze tena katika maeneo yetu. Lakini ndugu waandishi wa habari, naomba nizungumzie jambo moja pia. Hivi karibuni tumeona kwenye mitandao ya kijamii kwamba kuna baadhi ya chama kimeitisha bunge huru la wananchi. Sasa nataka niwakumbushe Watanzania, Tanzania hii ina bunge moja tu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hili bunge ambalo linaongozwa na Spika Dr. Ackson Tulia. Sasa unapoitisha bunge lingine nje na bunge hilo inakuwa ni jambo la ajabu kidogo. Kwa hiyo na sisi tumeshangaa kama chama, na wanasema wanaitisha bunge huru la wananchi. Bunge gani? Na bunge sisi tunalo. Niwaombe, nitoe rai. Tanzania ina bunge moja la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na bunge hilo tayari lipo ambalo limeundwa na wabunge wote wanaounda bunge hilo katika serikali yetu. Sasa wao walishindwa bungeni, wametoka wako mtaani, wanataka kutengeneza bunge lingine ambalo halipo kikatiba. Sisi kama Chama cha Mapinduzi tunashangaa kitu hicho na tunajiuliza wanapata ujasiri wapi wa kuita bunge lingine nje na bunge ambalo liko kikatiba. Ongea mambo mengine ya hovyo kabisa wakati wanaona kabisa yanayofanyika ni makubwa. Kwa hiyo kupitia siku ya leo naomba salamu ziwafikie kwamba sisi Kinondoni ni kazi. Tunamuunga Mama Samia kwa kufanya kazi, na porojo hizo zilishapitwa na wakati. Sasa ni wakati wa kufanya kazi, na wana Kinondoni hawawezi kuhadaika na vitu vya ambavyo havipo hata kikatiba. Unapoita bunge huru la wananchi lipi wakati bunge tunalo?
Jina naitwa Godfrey Dizombe, ni katibu wa Umoja Vijana wa CCM wilaya ya Kinondoni. Kama mnavyoweza kuona ndugu wanahabari, leo tupo hapa eneo la Biafra, kata ya Kinondoni, wilaya ya Kinondoni, mkoa wa Dar es Salaam. Tumekuja kufanya usafi na kuweka maeneo sawa eneo letu hili la chama, eneo la Biafra. Of course huu ni utaratibu wa utekelezaji wa maagizo ya Rais ambayo yalifika kwa mkuu wa mkoa Amos Makalla kuhakikisha mazingira yetu ya mkoa wa Dar es Salaam kwa ujumla yanakuwa safi kwenye kila mazingira.
Kwa majina anaitwa Lilian Mkotani Rebangila, mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Kinondoni. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa utekelezaji wa ilani uliotukuka uliofanyika kwa kipindi cha mwaka mmoja katika manispaa yetu ya Kinondoni. Nizungumzie pesa za tozo. Pesa za tozo imekuwa ni changamoto sana kwa wananchi, hasa ilipoanza utaratibu wa kukatwa tozo kwenye mitandao. Lakini kupitia pesa za tozo tumeweza kupata milioni 500 kwa manispaa yetu ya Kinondoni ambazo zimekwenda kujenga vituo vya afya viwili. Kituo cha afya jimbo la Kawe na kituo cha afya jimbo la Kinondoni. Lakini sambamba na hilo tumepata madarasa 146 kutokana na fedha za COVID, ambao madarasa yale yamekamilika na pamoja na madawati na mahitaji yote ya wanafunzi, lakini wanaonufaika na madarasa hayo ni vijana. Kwa Mheshimiwa Rais tunampongeza sana Umoja wa Vijana wilaya ya Kinondoni kwa namna ambavyo hasa vijana ameendelea kututhamini lakini na kutuheshimisha.
Michael Lucas Msuya, katibu wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dar es Salaam.
Tupo hapa Kinondoni kwa ajili ya kufanya usafi, na kama mnavyojua usafi ni afya, lakini usafi ni usalama. Kwa hiyo hii tunaunga juhudi zile kampeni za usafi ambazo zimeongozwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye sisi ni mwenyekiti wa chama chetu cha Mapinduzi. Kwa hiyo tuko hapa kuunga mkono na kuunga mkono juhudi za kuwapanga wajasiriamali, na kama mlivyosikia eneo hili watu wanafanya gulio, ina maana biashara zinafanyika. Na leo ni siku ya Alhamisi hapa ambayo Jumamosi ndio shughuli ambazo zinafanyika hapa. Kwa hiyo tumeona tuandae mazingira mazuri mapema ili wanaofanya biashara katika eneo hili la Biafra wawe salama na wanaokuja kununua hapa wawe salama. Mambo mengi kama mlifuatilia juzi katika mahojiano yake na mkurugenzi wa Azam ndugu Tido Mhando, amefafanua mambo mengi sana. Na mimi nitoe wito, itakapokuja Royal Tour katika mkoa wa Dar es Salaam, vijana tujitokeze, kwa sababu Mheshimiwa Rais atatoa ufafanuzi wa kina faida ambazo zinapatikana katika Royal Tour, nini kama taifa tunanufaika na wapi kama taifa tunaendelea kunufaika kutokana na Royal Tour. Kwa hiyo vijana wote wa mkoa wa Dar es Salaam tujitokeze pale patakapotangazwa kwamba sasa Royal Tour imefika katika mkoa wa Dar es Salaam, tuje tusikilize maneno mazuri, ufafanuzi mzuri, ili tukawe mabalozi wazuri kwa vijana wenzetu na kumsemea vyema Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.